Je, umekuwa ukiteseka na tatizo la nguvu za kiume? Je, unashindwa kuhimili tendo kwa muda mrefu? Je, mjomba anapoteza nguvu wakati wa tendo? Usihuzunike, tiba imepatikana. Wasiliana nasi kwa namba 0786921998 ili upate virutubisho vya asili visivyo na kemikali ya aina yoyote ile kwa ajili ya kurudisha nguvu zako za kiume. Kuwa mwanaume imara, tumia dozi ya virutubisho vya asili.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo nimeamua kukusogezea exclusive interview na Ndaro ama tunaweza tukamwita Mjeshi Kikofia. Niko naye hapa na tutapiga naye story mbili tatu, lakini pia tutapata kufahamu vingi ambavyo tunaviona kwenye mitandao ya kijamii. Kama sikosei, juzi juzi tumetoka kwenye Faraja ya Tasnia ambayo Ndaro naye ni mmoja kati ya watu ambao walihudhuria pale. Tukakosa nafasi ya kuzungumza naye, lakini pengine kwa upande wake ana lolote la kuzungumza kutokana na wale ambao wameshatutangulia mbele za haki. Pia tutazungumza naye vitu vingi sana sana sana, kwa sababu kuna vingi tunaviona lakini hatujapata nafasi ya kuvifahamu. Ndaro, mambo vipi?
Shwari.
Shwari mzima kama kawa.
Kama kaa.
Kwa nini siku hizi kile kofia sikuoni nacho sana?
Navaaga mbona? Navaa sana tu sana tu. Eh?
Nikikukuta mara nyingi na ukutaga huko dread ziko nje, sikukuti ukiwa umevaa kile kofia, ama unaweza kuvaa kofia lakini ni design nyingine. It's not like ile ambayo tumeanza kumfahamu nayo Ndaro since way back.
Asi dread zimekuwa sometimes zinanisumbua kuvaa. Nikivaa hivi yani nywele unakuta zinazuia vitu kama hivyo. Kwa hiyo mara moja moja. Mfano kama hivi nimeziweka hivi ndio huwa rahisi kuvaa. Ila ukuta labda nimezisuka hivi zimeinuka juu hivi unakuta nikivaa dread yani kofia ile inagoma.
Okay. Okay. Sawa sawa. Tukizungumzia tukio ambalo limetokea juzi, lile la Faraja ya Tasnia, ulikuwepo, ni moja kati ya watu ambao umehudhuria pale. Umelizungumziaje lile tukio, lakini pia kuna kitu gani ambacho kimekupelekea kuwepo kwenye lile tukio?
Alafu kwa nini unasema eti watu waliotangulia mbele za haki? Yaani ni haki gani mnaizungumzia?
Wameenda huko kwa Mungu.
Yaani haki mama mbele za haki.
Kwa wale Waislamu wanasemaga hivyo. Kwa Wakristo pia wanasemaga ameenda kwenye nyumba yake ya milele, I think kitu kama hicho.
Mi kilichonifanya nikaenda pale cha kwanza ni kutaka tu ku experience vitu vingi vingi tu yani. Kitu cha kwanza ni moment ya kufika tu pale ni kwamba nikapata picha kumbe pamoja na mtu kuwa star, kuwa na jina, kuwa na hela, duniani tunapita ni kuna siku itafika na utapita, utakwenda zako kwa haijalishi una star, una jina, una hela. Kwa hiyo ile moment ya kwenda tu pale nikawa naangalia zile picha, nikawa nagundua huyu alikuwa star sana, huyu alikuwa star sana, leo hawapo. Kanipa picha kwamba we need to change, tumrudie Mungu, tufanye vitu vya kumpendeza Mungu in case ikifika siku yetu na sisi kwenda mbele za haki kama ulivyosema haki. Basi tumeacha mema, lakini pia tuache alama pia kama wao walivyoacha alama, ndio maana mpaka sasa hivi tunawakumbuka, tunawaenzi. Na maana kama mtu alikuwa ametangulia mbele za haki kwa mabaya, sidhani kama ingekuwa rahisi watu kutengeneza siku ya kuwaenzi kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Hivi ni alama gani ya msanii ambaye ameshatangulia mbele zake still bado nakumbuka iko kwenye mindset yako, unaikumbuka sababu da fulani ameenda lakini hiki amekiweka kwenye ubongo wangu still bado kina role?
Vipaji vikubwa yani. Yaani kwa msanii hamna alama nyingine tofauti na kufanya kazi kubwa nyingi ambazo zinawapendeza watu. Kama ni mchekeshaji basi chekesha watu kweli kweli kiasi kwamba ukifa unaacha alama. Da, kuna mjinga huyu alikufa, alikuwa anachekesha huyu. Yes, yani unatumika kuchamba watu waliokuwa kuwepo enzi hizo. Nyama jana wachekeshaji alikuwepo fulani wewe. Yes, kwa hiyo kama ni msanii wa kuimba, imba kweli. Yaani fanya kitu kwa mujibu wa uwezo wako.
Okay.
Yes, ukipata nafasi saidia wengine, shika mikono watu wengine, push watu wengine, ili hata kesho kutwa umeondoka, watu wanabaki wanasema da, sawa jamaa ameondoka lakini ameacha alama, ameacha vitu fulani, nini vitu kama hivyo.
Alama yake.
Yes.
Okay. Pengine kati ya wale makomedian ambao wametangulia huko kwa Mungu, kuna Mzee Majuto, kuna wako wengi, ni siwezi kuwakumbuka wote kwa sababu wengine wameondoka the time ambao bado akili yangu haijakuwa nzuri. Ni yupi ambao ulikuwa unasema mimi one day, yani angekuwepo yule ningefanya naye kazi?
Mzee nani Majuto yule, nilikuwa namkubali sana yule mzee.
Okay.
Yes, nilikuwa namkubali sana.
Na ulikuwa unatamani kufanya naye kazi kama ingetokea yupi?
Yeah, kabisa kabisa.
Sawa. Ndaro, nikutoe huko, nataka nikurudishe huko, kitu ambacho kimenifanya nikakutafuta ndugu yangu. Unajua mapenzi ni mazuri sana, hasa umpate anayekupenda.
Yeah, kweli.
What happened kwa Steve? Steve alishawahi kukuonyeshaga mahusiano yake?
Nani Steve?
Steve ana mpenzi kulingana na sehemu aliyopo yani. Kwa hiyo huwezi ukajua mpenzi wa Steve yani.
Kivipi yani umechanganya hapo?
Yes, yani kila siku ni mashemeji wapya tu. Yani kila siku ni mashemeji wapya. Mkiwa safarini ana mpenzi wa safari, mkiwa location ana mpenzi wa location, mkiwa weekend ana mpenzi wa weekend, siku ya Ijumaa ana mpenzi wa Kiislamu.
Okay.
Kwa hiyo ni yeye mpenzi wake anatokana na mood yake na yes.
Na siku husika.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi sijui mpenzi halisi wa Steven ni nani.
Kwa maana ya kwamba kila inapotoa leo unaonyeshwa mpenzi mpya, ikifika wiki nyingine unaonyeshwa mpya, sio yule ambaye ulionyeshwa wiki iliyopita.
Yeah, kabisa.
Ndio maisha ya Steve. Ulishawahi kukaa naye chini ukamshauri labda?
Unaweza kumshauri mtu mzima. Steve wala usike kichwa kinashaurika.
Ni mwanao sana yule mshikaji wako sana.
Kile kichwa kina unaweza kumshauri mtu kuhusu mapenzi?
Hapana.
Hauwezi. Kwa hiyo sijai kumshauri kuhusu mapenzi. Basi
Lakini Steve aliwahi kuzungumziaga mahusiano yako?
nani?
Steve.
Yeah, alishai kuzungumzia.
Na unahisi kwa nini yeye alizungumzia mahusiano yako? Alihisi wewe kwamba ni mtu ambaye unashaurika?
Yeah, mimi nashaurika.
Na nasubiri nione comment hapo ndugu zangu. Ndaro akasema yeye anashaurika kwenye swala la mahusiano. Kwa maana Steve alikushauri kipindi ambacho kuna mgogoro kwenye mahusiano yako.
Mimi mahusiano yangu hajawahi kuwa na mgogoro kabisa.
Aya, juzi juzi.
Hajawahi kuwa na mgogoro wowote tangu tuanze na mahusiano.
Mpaka mkaja mkaachana.
Tukaja?
Mkaachana.
Tumeachana tena, nakwambia tumeachana.
Watu tu duniani.
Ah, hatujaachana.
Ila sasa hivi kupostiana sio sana.
Yes, nimetaka tu mimi yani vitu viende private.
Umetaka vitu viende private.
Visiende kimitandao sana, social media, sababu mitandao mambo ni mengi, watu wanaongea mabaya, nini vitu kama hivyo. Kila mtu ana mambo mengi, kwa hiyo vitu vyetu kama tuweke secret tu.
That's true.
Kwa hiyo mpenzi wangu yupo.
Ndaro, mimi natamani kufahamu vitu vingi sana kutokea kwenye penzi lako. Kiukweli kabisa. Utaniwia radhi kwa sababu hichi kitu ulishakigomea kukizungumza, lakini you have to talk about this. Kipindi cha kwanza unaingia kwenye mahusiano na Tunda, wengi sana walikukongratulate akiwemo rafiki yako Kiredio. Nilifanya naye interview akasema ile penzi ni zuri, nalipenda. Steve naye pia alizungumzia akasema yes, ni penzi zuri na yani sikutegemea kama Ndaro anaweza kadeti na Tunda. Wengi sana walikuwa wako willing na yale mahusiano yako. Wachache wakawa wanasema wewe uliona wapi Tunda akadumu kwenye mahusiano na Ndaro. Wengi wakawa wanahisi hamwezi kudumu. Unahisi kipi kiliwapelekea watu kuhisi nyinyi wawili hamwezi kudumu kwenye mahusiano na watu wako wa karibu kuhisi kwamba mnaweza mkadumu kwenye mahusiano?
Watu huwezi ukawapangia cha kuhisi. Cha kwanza kabisa walihisi wanavyojisikia, lakini pia labda mimi ninahisi huenda labda kwa sababu waliona wote ni wasanii. Unaona mimi msanii, yule ni sio msanii lakini ni mtu maarufu, yes.
Ni mtu maarufu.
Na unapozungumzia mwanamke maarufu alafu mzuri means kwamba competition ni kubwa, watu ni wengi wanamcheki nini, lakini mwisho wa siku yeye ndo mwenye maamuzi. Yes, kwa hiyo walikuwa na challenge hivyo wakiamini kwamba haiwezi kutokea kwa sababu hata ukiangalia background ya mahusiano yake hakuna mahusiano yaliyodumu. Kutana na date na huyu, baadaye inatokea ugomvi wanaachana, na date na huyu inatokea ugomvi wanaachana, date na huyu inatokea ugomvi wanaachana, nikaja mimi. Kwa hiyo that's why watu wakajua mwendelezo utakuwa ni ule ule. Yeah.
Okay, ndio maana wakawa wanasema hamwezi kudumu. Sawa sawa. Ilikuwaje ile video ya wewe baby daddy na mwanamke wako?
Tulishoot ilikuwaje tena jamani?
Yaani ilikuwaje? Alikufuata baby daddy akakuomba ama ilikuwaje?
Wozo alinicheki.
Kwa maana Whozu ni mshikaji wako sana.
Ni mshikaji.
Okay.
Yeah, ni mshikaji.
Na mnaongeaga.
Sio sana, yani ni mshikaji. Yani unajua ni kwamba ni mwana ambaye mimi nikiwa na kitu na tukashirikiana bana kuna hivi kuna hivi kuna yes. Yani ni rahisi mimi kumwambia.
Okay.
Na yeye akiwa na kitu mimi ni rahisi kuniambia kwa sababu kuna ushikaji fulani.
Okay. Kwa kuna ushikaji somehow. Na ile kurekodi haikuwa ngumu upande wako?
Haikuwa ngumu hata kidogo yani. Ilikuwa rahisi sana tofauti na mnavyofikiria.
Okay. Ndugu zako wa karibu walikuwa wanaizungumzia ile?
Nani?
Ndugu zako Kiredio nani wanasema haiwezekani, eh? Wewe uliona wapi ex akawa yuko na mume mwenzie? Hata kama si nini, maneno yalikuwa mengi.
Watu wanaishi kwa kukariri. Watu wanaishi kwa kukariri, wanakariri vitu ila mambo yanabadilika, vitu vina change.
Wanaishi kukalili kivipi?
Yes. Wanakariri kwamba yes, mkigombana ni vita, si ni vitu kama hivyo, lakini ni uongo. Sio lazima sana mtu mkiachana mtu mpaka mgombane, mbaki mkagombana mkabaki washikaji tu. Na mambo yakaendelea, na mambo yakaendelea kama kawaida.
Inawezekana hiyo.
Kwa hiyo Sikuona kama kuna sababu ya kununiana yeye na mwanamke na mwanaume wake, vitu kama hivyo.
Ambaye ni mzazi mwenzie.
Yeah.
Tuweke kwenye mzazi mwenzie, sio mwanaume wake.
Yeah, aliyekuwa.
Mzazi mwenzie. Aliyekuwa mwanaume wake.
Yeah, kwa hiyo sikuona kama kuna sababu ya yeye kugombana naye au mimi kukorofishana naye kwa sababu nipo naye kwenye mahusiano. Sikuona kama kuna sababu. Kwa mimi hakuna ugumu wote tuliopitia, ni basi tu watu ndo wanatengeneza ugumu kwamba pale ni ngumi, naona normal tu.
Okay. Kuna kipindi ulifuta picha zake na yeye akafuta picha zako kwenye akaunti yake. Nikawa najiuliza nini kimetokea hapa? Ilikuwaje ile siku?
Hamna kilichotokea, ndio maana nilivyokuambia nitaka tu vitu vyangu vianze kuwa under private.
Ndio maana mkaamua kufuta picha. Kwa maana hiyo, lakini marafiki zako mimi nakumbuka, subiri nikukumbushe kitu. Kauli ya Steve alisema nilijua hawawezi kudumu, mpaka akaingia kwenye akaunti ya Tunda akacomment, Tunda akamwambia we kaka nakuheshimu. Uliona ile comment nice? Ilikuwaje? Kwa nini aliamua kuongea hivyo Steve? Kwa maana yeye tayari alishajua nyinyi hamwezi kudumu, ama
Yani kwamba alijua
kile alichokizungumza Steve kwenye akaunti ya Tunda.
sijui hata mimi hata sikuvifuatilia kwa hiyo kweli
Fuatilia wapi Ndaro? Comment ulisoma ile. Watu wengi wakawa wanasema ina maana Steve anamfahamu vizuri sana Ndaro kuliko Tunda anavyomjua Ndaro. Ndio maana hata akaona kabisa kwenye haya mahusiano acha tu aongee kindani ndani, asitangaze hadharani kwamba Ndaro hawezi kudumu kwenye mahusiano.
no, sijajua wenyewe alimaanisha nini, ila mimi sikuifuatilia sana ile comment, ila haikuwa haina maana yoyote.
Haikuleta labda shida kwa mwanamke wako baada ya kuona ile comment na jinsi alivyomjibu Steve?
Hamna shida yoyote iliyotokea.
Okay. Hakuna shida yoyote. Hakuna shida yoyote iliyotokea.
Shida hakuna shida yoyote iliyotokea.
Okay. Sawa, na unaishi vizuri, nakuona unaishi vizuri sana na Lola. Anakuita baby.
Dalilo.
Unaishi naye vizuri sana.
Yeah.
Labda ushawahi kufikiria labda kuzaa naye?
Yeah, muda ukifika tutazaa.
Kwa maana sasa hivi muda bado.
Jamani, si tumeanza mahusiano juzi tu.
Mnaweza mkaanza siku mbili lakini bado mkawa mnatamani kuwa baba na mama.
No, kuna vitu tunaviarrange kwanza, vikishakaa sawa mambo mengine yataendelea.
Sawa. Mimi naomba nitoe siri. Nilifanyaga interview na Kiredio, Kiredio akazungumza kitu kimoja. Akasema wewe uliona wapi mtu na mzazi mwenzio akaachana? Kwenye hili swala Ndaro inatakiwa akae attention, alifikirie mara tatu tatu.
Okay.
Unaamini kwamba mtu na mzazi mwenzie ni ngumu kuachana?
Wanaachana bana. Wanaachana vizuri tu, kwa nini wasiachane?
Wanaachana tu, wataki wasitaki.
We, washaachana, wasipoachana nitawachanisha mimi.
Wanaachana?
Wasipoachana nitawachanisha mimi.
Kwa nini sasa wewe uachanisha wakati wenyewe hawataki kuachana?
Washaachana bana, maneno ya watu tu, hamna kinachoendelea chochote. Kila mtu ana mahusiano yake sasa hivi.
Wanapenda kuwa karibu.
Yeah, baki ni ushikaji tu kwa ajili ya mtoto.
Okay. Ndio maana wako karibu sana.
Hawako karibu hata kama unavyofikiria. Yaani unakuta hata kuonana inaweza kabisa hata miezi 4 hawajawahi kuonana hivi, kumuona mwenzake yule amemuona mwenzake.
Okay.
Labda itaisha kwenye simu tu, anamhitaji mtoto na mtoto mwenyewe anapelekwa na dada.
Okay.
Yes, kuna dada ambaye anamleaga Lola.
Okay.
Kwa mtoto babake akimhitaji, dada anampeleka.
Sawa sawa. Hivi mapenzi ndio mpaka mvaliane na nguo?
Nani nani tena?
Nyinyi wawili.
Tunavaliana nguo?
Kuna track fulani hivi nimeiona nani wewe umevaa alafu pia Tunda kaivaa. Au nikuonyeshe?
Nionyeshe nione.
Ndaro bwana anataka kunikatalia bwana. Mapenzi anavaliana na nguo.
Aiwe.
Sema tu mimi ni mbea na ni mnafiki. Mungu atanisamehe kwa kweli.
Iko wapi?
Mungu atanisamehe. Mungu atanisamehe. Nakuonyesha, usijali ndugu yangu. Mwiposti mwenyewe alafu. Yaani haiko mbali. Mtandao kidogo unasumbua.
Niliposti mimi?
Yeah.
Hamna bana.
Sasa nataka kunibishia tena Ndaro.
Ni track ya rangi gani?
Track nyeusi hiyo. Track fulani hivi nyeusi. Track fulani. Unahisi kwa nini Steve anapendelea sana kukuchoma? Anakuchomaga sana yani. Umeona?
Hizi track mbili tofauti. Ngoja nikuonyeshe. Unaiona hii track ina pocket pembeni.
Sina kama hii ambayo umevalia.
Hii nyingine hii ina logo kabisa hapa.
Sasa hiyo hapo si hatuwezi kuona kama ina logo pembeni lakini.
No, ndio nakwambia. Alafu mimi na track kama 4 za hivi, nyingine iko kwenye gari mle.
Okay.
Yes.
Okay.
Na track 4 za hivi. Na nilikuwa kuna jana nilikuwa nimevaa track hivi vitendelee yenyewe ina nani, ina mistari meupe hapa.
Okay.
Kwa hiyo track hivi ziko kibao. Kwa hiyo hata hii unazoziona hapa, hii ni track ya mpira, hii ni ya hivi.
Oh. Okay.
Kwa hiyo ni track mbili tofauti ambazo ziko hapa.
Okay.
Ushanipata? Kwa hiyo hadi hapa kwani tuvaliana wakati tukiipenda hiyo track tunachukua mbili.
Wapata mwanangu. Ah, yani wewe ukipenda naye akipenda.
Tunachukua mbili tofauti.
Za kufanana.
Labda tutofautisha rangi kidogo tu.
Okay. Sawa sawa. Nikusomee hichi ambacho alikiandika Mwijaku. Pengine labda unaweza ukakinaniliu kidogo. Mwijaku aliandika hivi: usiangalie jana kwa hasira wala kesho kwa uoga, bali tazame leo kwa hekima na busara, huku ukijipanga kusonga mbele kwa kumtanguliza Mungu kwa kila jambo. Usiogope maneno ya wanaokusema vibaya, maana maneno ni herufi tu, tena zinaunganishwa na kupewa sauti. Lawama na maelezo mengi ni mali ya walioshindwa, lakini waliofaulu wana maneno mawili tu, malengo na jitihada. Kumbuka maisha ni kama mayai, ukiyabonyeza hayabonyezeki, ila ukianguka ndio yamekwisha. Umehisi kazungumzia kitu gani hapa?
Moja kutu aliamka na mudi yake. Mimi ni omboy wake, akaamua nipe maua.
Okay.
Yes, akawa ni ushauri tu, kutushauri kwamba tusisikize maneno ya watu nini vitu kama hivyo, tufanye vitu ambavyo tunavifikiria sisi. Yes, need to be strong. Homeboy yule hawezi kuniua.
Okay.